Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya, kanisa la Bwana. Tumruhusu Mungu sasa atufundishe, si ni sawa eh? Mara zote ambazo Mungu amenipa neema ya kusimama, huwa ninatafakari sana ni kitu gani ambacho Mungu anakitaka. Ninaposoma Yakobo sura ya 3 mstari wa kwanza, ninagundua Mungu ametupa onyo kubwa sana, hasa sisi wahubiri, walimu tunaosimama kufundisha. Anasema, ndugu zangu, msiwe walimu wengi, mkijua ya kwamba mtapokea hukumu iliyo kubwa. Kumbe kuna hatari ya kusimama na kufundisha na kuhubiri. Unatakiwa kutuhurumia sana sisi wachungaji na kutuombea, maana tumepewa mzigo wa kulifundisha kanisa, na kama tumepewa mzigo wa kulifundisha kanisa, na maana hatupaswi kufundisha kwa akili zetu na fahamu zetu, maana tutapokea hukumu iliyo kubwa tofauti na wewe. Wachungaji wanaodanganya watu, wanaozungumza mapenzi yao, akili zao, wanaozungumza kweli nusu, watatoa hesabu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuyatafuta mapenzi ya Mungu, hasa tunaposimama kujua ni nini ambacho Mungu anataka tuseme. Maana Mungu anaonya, anasema wale wao manabii watabilio mapenzi yao, wanaposema Bwana asema, lakini Mungu hajawatuma. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kwenda mbinguni? Barikiwe sana. Aha. Ni swali muhimu ambalo ninatamani kila ninaposimama nimuulize kila mmoja mmoja, maana unajua kukusanyika kwetu hapa ni kwa lengo moja tu, kwa ajili ya ufalme wa milele, uzima wa milele. Ndio maana mahali fulani Petro anamuuliza Yesu ya kwamba tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini? Amen. Na maana kumbe tumeitwa kwa sababu kuna kitu tunatakiwa tukipate, na hicho kitu ni hazina ya ufalme wa Mungu. Ni kweli kabisa ya kwamba kila mmoja ana shauku ya kwenda mbinguni. Hata ukimuuliza mlevi, hata ukimuuliza mzinzi, hata ukimuuliza mchawi, atakwambia mtumishi, kwa kweli ninatamani kwenda huko. Ndio maana tuko hapa kujifunza kanuni za Mungu ili tuweze kufika huko. Maana si kila mtu ambaye anasema Bwana Bwana atakuwa na nafasi kwenye ufalme wa Mungu, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu aliye hai. Sema amen. Sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ambao wanapitia majaribu mbalimbali? Kama unapitia majaribu, hebu nyosha tu mkono juu. Unapitia majaribu mbalimbali hata sasa, majaribu ya ndoa, majaribu ya familia, majaribu ya mume au mke, dhiki, tabu na mateso. Sasa leo ninataka nizungumze kwa habari ya mambo hayo, na ninaomba tujifunze kila ambacho Mungu anatamani tuweze kujifunza. Ndugu zangu, hakuna uzima wa milele pasipo majaribu. Hakuna uzima wa milele pasipo dhiki. Nimekuwa nikifundisha sana kanisani tulipo ya kwamba safari yetu ya wokovu imefananishwa na safari ya wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wana wa Israeli wametoka Misri kwenda Kanaani, inafanana na jinsi ambavyo sisi Mungu ametutoa Misri, maana Misri ni mahali pa dhambi. Tulikuwa katika dhambi, lakini Yesu akatuita na sasa tupo safarini tunaelekea Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Hatujafika Kanaani, tuko njiani. Na njiani lazima tupitie jangwa. Sema jangwa. Watu wengine wanajiuliza kwa nini Mungu aliruhusu wana wa Israeli wapite jangwani, yani miaka 40 wanahangaika. Hivi kweli Mungu si wa huruma? Kwa nini wapitie hayo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa ni muhimu sana, kwa sababu hakuna Kanaani pasipo jangwa. Hakuna uzima wa milele pasipo majaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu ngoja nikusomee maandiko katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 14. Ninajua tutaelewa kila ambacho Mungu anataka tufundishe asubuhi ya leo. Matendo ya Mitume sura ya 14 Na tusome ule mstari wake wa 22. Maandiko yanasema, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Nyakati hizo za kanisa la kwanza, tunaona mitume walivyokuwa wanafundisha kwa bidii na kufanya imara roho za wanafunzi. Kumbuka agizo kuu ambalo Yesu aliwaagiza mitume ni kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo walilifanya agizo hili kwa bidii, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi, kwa njia ya dhiki nyingi. Kumbe hatuingii tu ufalme wa Mungu kwa raha, bali iko njia ya dhiki pia ambayo tunatakiwa kuingia kwayo. Ukisoma kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 30, ngoja tusome hapo Marko sura ya 10 na mstari wake wa 30. Tujifunze mambo haya maana ni muhimu, kwa sababu watu wengi wamerudia njiani, wameshindwa kufika Kanaani, wameangamia jangwani kwa sababu walidhani ya kwamba Kanaani wanaingia kwa raha, mstarehe, pasipo kujua ya kwamba kuna dhiki, kuna taabu, kuna mateso ambayo kama waamini tunatakiwa tuyapitie. Marko 10:30 maandiko yanasema, nianzie mstari ule wa 28. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Ni wangapi ambao wameacha vyote wakamfuata Yesu? Kama uko hapa nyosha mikono. Ni muhimu sana kuacha vyote kwa sababu maandiko yanasema kila atakaye kunifuata ni lazima afanye nini? Ajikane, ajitwike msalaba wake, amfuate yeye. Sasa Petro alikumaki, akaambiwa nifuate, akamfuata. Nadhani Petro aliendelea kutembea na Yesu akijiuliza maswali, hivi nimemfuata huyu Bwana nitapata nini? Alinikuta nikiwa ninavua samaki, nilikuwa ninakula na mke wangu, tunapata ndala, tunapata mahitaji ya kila siku, chakula. Lakini sasa kwake nitapata nini? Mbona sioni tukifanya kazi ya maana ambayo itatuingizia fedha, labda tutamiliki majumba, magari na vitu gani gani? Alijiuliza. Sasa ikatukia siku moja akaona aulize swali. Petro akaanza kumwambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Yamkini na wewe unajiuliza, hivi nimemfuata Yesu, nimefuata injili hii ya kweli na utakatifu, hii neema hii ambayo inaniambia niache mapambo. Nilikuwa mzuri, angalia sasa hivi mbona ni kama ninakonda, nilivyokuwa napaka yale madude, ninavaa hivi, ninasuka hivi, nilivyokuwa mbona kama nilikuwa vizuri vile. Yamkini na wewe unajiuliza maswali hayo. Amen. Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Ngoja niishie hapo. Anasema hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya injili. Angalia, anatoa vigezo ya kwamba hakikisha umeacha hivyo vyote kwa ajili yangu. Maana kuna watu wanaacha ila sio kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Ina maana ahadi ambazo Yesu atazitoa kutokana na swali ambalo Petro alimuuliza, ahadi hizo ni maalum kwa ajili ya wale walioacha vyote ila kwa ajili ya nani? Ya Yesu na kwa ajili ya injili. Ina maana ikiweko mtu ameacha vyote lakini amekuja kutafuta mapenzi yake, amekuja kutafuta wachumba, amekuja kutafuta vitu vingine tofauti na Yesu, tofauti na kuhubiri injili, ahadi hizi hawezi kuzipata. Ni ahadi gani? Mstari unaofuata anasema ila atapewa mara mia sasa wakati huu tunaoishi.
Tukiwa hapa duniani atapewa mara 100. Nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba pamoja na udhia, na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. Amezungumza vitu vitatu. Utapewa mara 100 duniani, utamiliki hiki, utakuwa na fedha, utakula, utapata watoto, na ndugu wengi utakuwa nao. Lakini kitu cha pili anasema pamoja na udhia. Sasa udhia ni dhiki, mateso, taabu, na yenyewe utayapata. Lakini jambo la tatu utakalolipata pamoja na uzima wa milele. Kwa hiyo kuna vitu vitatu, ndio utapata mahitaji ya duniani, lakini pili, hautaweza kukwepa tabu. Maana Yesu mwenyewe alithibitisha hilo alipokuwa hapa duniani, anasema duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ina maana kumbe sisi ambao tumechagua kuifuata hii njia hatuwezi tukakwepa mateso, hatuwezi tukakwepa dhiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa mtumishi wa Bwana? Kwa sababu mambo haya Yesu mwenyewe yalimpata. Hebu fikiria, Yesu baada ya kubatizwa tu, hatua iliyofuata baadaye anachukuliwa na Roho Mtakatifu, anapandishwa nyikani kwenda kujaribiwa. Aliyemchukua alikuwa ni Roho, ina maana ni Mungu aliruhusu ajaribiwe. Aliyemjaribu alikuwa ni nani? Ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 12. Ninakupitisha kwenye maandiko haya ili niweze sasa kwenda kuzungumza kiini cha somo ambalo ninataka tujifunze. Timotheo wa pili sura ya 3 na mstari wa 12. Hebu tusome pamoja maandiko hayo. Maandiko anasema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Nirudie tena andiko hili. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Hebu tutafakari pamoja andiko hili. Anasema na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa. Wangapi wanapenda kuishi maisha ya utakatifu? Nyosha mikono juu. Sasa kuna andiko letu hapa linatuhusu ya kwamba sisi ambao tunapenda kuishi maisha ya utakatifu, na sisi ni miongoni mwa watu ambao tunahubiri sana kwa habari ya utakatifu. Tunasema utakatifu ni mwili na roho, utakatifu ni ndani na nje, utakatifu ni kuacha mapambo, utakatifu ni kuacha modo, utakatifu ni kuvaa kama waenda mbinguni, kama watakatifu. Kuna mavazi ya waenda mbinguni, kuna mwonekano, kuna kuongea kwa waenda mbinguni, kuna wachungaji waenda mbinguni, kuna washirika waenda mbinguni, kuna namna wanatakiwa kuonekana, kuna namna wanatakiwa kuishi katika ndoa zao, kuna namna wanatakiwa kuacha masengenyo, umbea, kila namna ndani na nje. Hao ndio watakatifu wa Mungu aliye hai. Sasa sisi ambao tunataka kuishi utakatifu huo tena katika Kristo Yesu, kuna fungu letu ambalo maandiko yanasema lazima tutaudhiwa. Maana ya kuudhiwa ni dhiki, taabu, mateso, lazima vitakuwa fungu letu. Unajua kwa nini? Yesu anasema sisi sio wa ulimwengu. Ulimwengu huu una kanuni zake, una taratibu zake. Ukitaka ili ulimwengu usikuudhi, basi uwe rafiki wa ulimwengu. Ukitaka ili usikutane na dhiki, usikutane na shida katika ulimwengu huu, wewe fanya ya ulimwengu. Lakini kama unautafuta utakatifu, na utakatifu sio kuenenda kama dunia inavyoenenda. Utakatifu ni kuenenda kama Mungu anavyotaka. Kuna namna Mungu anataka. Ndio maana leo ukitaka uonekane mwenye hekima katika dunia hii, kuna watu wanasema mtumishi tumia hekima. Ukihubiri injili ya kweli wanasema mtumishi tumia hekima. Hekima ni nini? Usiseme kweli. Hekima ni nini? Nyamaza kimya. Hekima ni nini? Sifia maovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama tunautafuta utakatifu, ni lazima kuudhiwa kupo. Sema amina kwa jina la Yesu. Sasa dhiki hizi ambazo tutakutana nazo katika safari hii ya wokovu ya kuelekea Kanaani, kama jinsi ambavyo wana wa Israeli walikutana na jangwa. Ngoja nikwambie kitu, najua mtumishi wa Bwana, ogopa sana. Wana wa Israeli walitoka Misri watu 600,000 wanaume, pasipo kuhesabu watoto na wanawake, watu 600,000. Kitabu cha Kutoka kinaelezea hivyo. Lakini waliofika Kanaani ni watu wawili tu. Na mara nyingi hupenda kusema hiyo ni kivuli cha kina nani watakaofika kwenye uzima wa milele katika wokovu huu wa sasa tulio nao.
Kwa maana tumeanza safari wengi, hata sasa, hata leo Jumapili, makanisa ni lundo, yamejaza watu. Mengine yote anasema Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristo, shalom shalom, mwana kondoo ameshinda, Bwana ni mwema, tumfuate. Yaani kila salamu za kila namna. Wengine leo wamevaa makola, magauni marefu. Nataka nikwambie wengine wachungaji wamevaa mashuka meupe, wanahubiri neno la Bwana, wanasema tutaenda mbinguni. Lakini ukweli ni kwamba watakaofika huko ni wachache. Hiyo ndiyo kweli isiyopingika. Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni mfano wa wana wa Israeli. Walianza 600,000. Haimaanishi ya kwamba ni Kalebu na Yoshua tu walifika kule. Lakini wale watu, kile kizazi cha watu wazima kilichotoka Misri, waliofanikiwa kuingia Kanaani ni Kalebu na Yoshua tu. Ina maana wale watoto waliozaliwa katika safari ndio walifika pamoja na Kalebu na Yoshua. Lakini kile kizazi kilichotoka cha watu wazima kiliangamia jangwani. Soma kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa kwanza mpaka 12. Mstari wa 12 anasema anayejidhania kuwa amesimama aangalie asifanye nini? Asianguke. Ina maana kumbe kuna kuanguka. Hata sisi watu ambao tunahubiri neema hii, tuna neema hii. Mimi mtumishi Baraka na watumishi wote tulioko hapa, lazima tufanye tathmini kama mtumishi wa Mungu alivyoimba ya kwamba Mungu atukague, kama kuna jambo lolote litakalotuzuia tuliondoe. Na huo ndio utakatifu. Utakatifu sio kuridhika. Utakatifu si kusema nimekamilika. Utakatifu ni kujiona ya kwamba unamhitaji Mungu kila saa, kila sekunde, kila dakika. Yaani huo ndio utakatifu. Utakatifu ni kuinama kila muda. Maana maandiko yanasema kesheni, maana hamjui siku wala saa. Maana ya kukesha ni kujipeleleza. Yaani unapokuwa chumbani, unapokuwa wewe na mume wako kitandani, unapokuwa kazini kwako, hebu ruhusu Mungu, mwambie Bwana, yamkini hata katika kazi hii nimekukosa, yamkini hapa nimekukosea, yamkini familia yangu hii. Msome Ayubu, msome Ayubu, miongoni mwa watu ambao walikuwa wakamilifu. Ayubu kila mara alikuwa anawaita watoto wake wote, anawatakasa. Anasema yamkini wamemtenda Bwana dhambi. Anaposema yamkini, ina maana ni mashaka. Huo ndio utakatifu, ya kwamba sijione nimekamilika, mimi na familia yangu si zadi, si zadi. Hata kama jana mliomba roho akashuka, hata kama mmesikia Mungu anasema na ninyi, yani jioneni kama bado mnamhitaji Bwana. Hao ndio watu watakaofika kule. Yesu asifiwe sana. Ni hatari sana mambo haya mpendwa. 600,000 wengi wakaangamia jangwani kwa sababu Mungu hakupendezwa nao, kwa sababu hawakumwamini Bwana. Kumbe tusipokuwa makini kwenye safari hii tunaweza tukaangamia jangwani. Maana hata sasa tuko kwenye safari. Mpendwa, mwangalie mwenzako, yamkini kesho unaweza usiwe naye. Na mimi wanahubiri kanisani ninasema shetani kwa sasa amekusudia kutenda kazi kwa hali ya juu. Na unajua anatendaje kazi? Anamuinda mtu mmoja mmoja kimya kimya. Si unaona tunaelekea Kanaani, tumepanga safari tunaenda, wengine wako mbele, wengine wako katikati, wengine wako nyuma. Sasa simba anapokuwa anawinda, mara nyingi huwa hawindi mbele, anawinda aliye nyuma. Ni nani mzembe? Nani anayetembea taratibu? Ndiposa utashangaa simba anampitia swala mmoja. Ndio maana kuna wengine mpaka tufike Kanaani tayari tutakuwa tumeisha waacha, watakuwa wameishaanguka. Kwa nini? Shetani anakusudia kumuwinda mtu mmoja mmoja. Ghafla tu kimya kimya, unashangaa ndugu yako haupo naye, unashangaa tu mtu fulani hauko naye. Ulikuwa unamwamini kabisa, ulikuwa unaona kabisa, anasema mtumishi, ninampenda sana Yesu mnayemhubiri, ninaipenda sana hii neema, lakini ghafla utashangaa ile shauku inaondolewa, kashetani kanakuwa kameshambeba. Biblia inasemaje katika Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8? Muwe na kiasi na kukesha. Unasikia maandiko yanavyosema? Tuwe na kiasi na kufanya nini? Kwa kuwa mshitaki wetu Ibilisi kashetani. Ina maana kenyewe hakalali. Ile saa sisi tumelala tunasema ngoja nipumzike kidogo. Kenyewe hakajawahi lala. Yaani kana kazi moja tu, adui yake ni kanisa, adui yake ni wewe. Siku ulipookoka ulitangaza vita na shetani. Kwa nini? Ulimsaliti, ulitoka kwake. Kwa hiyo ufahamu una vita isiyo ya kawaida, na vita hii ina lengo la kukurudisha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa dhiki hizi ambazo tunazipata tukiwa tunaendelea kwenye hii safari hazina lengo la kutua au hazina lengo pengine la kutuangamiza, bali zinatuletea thawabu na utukufu. Mimi nilipookoka Mungu akanifunulia akanijulisha, mwanangu, baada ya kuokoka unaendelea na safari, utakutana na changamoto mbalimbali, na hizi changamoto zina lengo la kukuimarisha, halafu pili zina utukufu, zitakupatia taji. Ngoja nikwambie, kina Paulo waliteseka, walihangaika. Mitume wale wa kwanza walipitia mateso. Kanisa la kwanza lilipitia dhiki. Sisi hatujapitia tabu. Yaani mama, wewe unapitia changamoto hiyo kwenye ndoa yako. Hata sasa umemtukana Yesu. Unasema bora nisingeolewa, bora ningeolewa na Juma. Kuna wamama wengine wako kwenye ndoa hata sasa wanajuta kuwa kwenye ndoa. Akimwona mume wake anamuona kama alikosea kuolewa. Nataka nikwambie ukatubu. Kosea Kristo, unamnungunikia Kristo. Nenda kasome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Utaona ya kwamba Paulo anaonya wala msinungunike kama wengine walivyonungunika. Miongoni mwa vitu vitakavyowapeleka wengi jehanamu, manunguniko, malalamiko. Yaani yeye anaona alikosea kuolewa. Maana anasema tumshukuru kwa kila jambo, maana hayo ni mapenzi yake katika Kristo Yesu. Yaani tukipitia kwenye dhiki, yeye habadiliki. Tukipitia kwenye mema, habadiliki. Yeye ni yeye yule. Yaani wewe hauwezi ukabadilisha uweza wa Mungu alionao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kina mama na kina baba, tusifanye hivyo. Yaani ni kusema kwamba haumwamini Mungu. Yaani ni kumdharau Mungu aliyekupa hiyo ndoa. Yaani unajua ukishaingia kwenye ndoa, wewe ni kusema liwalo na liwe, maana hicho ni kifungo hakifunguliwi. Usiwe kama yule mchungaji mpumbavu aliyeita watu akasema tufunge na kuomba mke wangu afe nioe mwingine. Hakuna maombi ya kumuua mtu. Na kwa taarifa yako, utakapokuwa unamwombea afe ndo ananenepa zaidi, ndo anastawi zaidi. Na mimi namwomba Mungu iwe hivyo. Ndio maana maadui zetu wanadunda. Yaani yule unayetaka afe, fikiria tu hata hapa Rubwela kuna mtu anasumbua. Yaani ukimwona unasema si yule angekufaga zamani, lakini huyo ndo kesho yupo na kaafya kake hako hako yupo. Maandiko anasema ombea adui yako. Hiyo ni baraka pia. Na kama kuna mtu yuko hapa hapa ana adui, yaani una adui mwanadamu, ndugu yangu, hakuna anayeenda Kanaani mwenye adui, mwenye mtu aliyemshikilia mtu moyoni. Tafadhali, Biblia inasema amchukiaye mwenzake ni muuaji. Ni nani? Ni nani? Yaani lile jambazi lililobeba gobore, lile jambazi ni wewe. Sasa uko hapa. Kwa hiyo tuko hapa tuna majambazi. Kama una chuki, tuna wauaji. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, maandiko yanasema katika Waebrania 12:14, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amesema na mmoja, amesema jirani yako umchukie. Mbona usemeshani naye sasa? Eti kisa alimwaga maji ya samaki kwenye uwanja wako ukamchukia. Na kina mama karoho kaivi katawakosesha mbingu. Kina mama kako hapa hako nako hako kako hivi kama ndoano kako hivi, katawakosesha mbingu. Hako kajambo kakushikilia mambo ya mume wako, yani udhaifu wa mume wako umeushika. Nani ambaye hakosei? Wewe umekosea mangapi? Mbona huangalii, unaangalia madhaifu ya mwenzako? Yaani linapokuja swala la kukosea, shetani anakuja kwa kasi, anakuhubiria libaya hili, yani lilinioa kwa nini, linitesa. Ila yale uliyofanya, yale unayofanya wewe hauyaangalii. Ina maana nataka kusema huyo mume hajaifanya hata jema moja katika maisha yako wewe. Wewe sinaongea na wewe. Hivi unaona shetani alivyo mjinga. Hata wana wa Israeli walipokuwa safarini, yaani kila saa walipokutana na jambo lolote walikuwa wanalia, turudi Misri. Yaani hebu fikiria ujinga wao. Bahari imeisha pasuka, wameona kabisa Mungu ni wa ajabu. Kuna mahali walifika wakakuta maji hamna, Mungu akaleta maji. Haya, hawana chakula wakapewa mana. Walipokuwa wanakutana na changamoto, turudi Misri, yaani wanasahau bahari ilivyopasuka, wanasahau chakula walichopewa, anasahau hata kale kakanga ambako amevaa mume wake alimnunulia, anasahau. Na tuna wanawake wabishi leo makanisani, anavimba anasema nipige, kwani kwetu nimeua. Hey, wapo na ni wamama wachungaji. Tunao bwana. Unajua shetani anaweza kumkamata hata yeyote.
Shetani haogopi uchungaji, umama uchungaji, uzee wa kanisa. Ndio maana hata maprofesa, hata rais wa nchi hii anatumikishwa na shetani. Haogopi cheo cha mtu, anaogopa lile neno ambalo limekaa ndani yako, ile hofu ya kumcha Bwana ndani yako. Ninawasihi sana kina mama, acheni viburi, vimeangamiza. Acheni viburi wa mama, hivyo vifua vyenu vipunguzeni. Acheni viburi, viburi, viburi. Tiini jamani. Mwanamke umeambiwa utii, hata kama mume wako bado hajaokoka. Yamkini kwa namna unavyoishi naye, siku moja anaweza akamwamini Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka mahali fulani nilipokuwa, bwana mmoja alinifuata akaniambia, mtumishi, mimi nimebarikiwa na kile ulichohubiri, lakini nendeni mkawafundishe zenu, muambie watii. Nendeni mkawaambie waume, yani ni mpagani paga paga. Akaniambia, niliinama nikasema, sasa kwa jinsi hii injili itatukanwa, kwa sababu watakuwa wanaona kwamba sisi wachungaji ndo tunapanda viburi kwenu. Yaani mimi nilidhani mwanamke wa kirokola kisha okoka ndo kiburi kinakuja. Badala ya mwanamke akiokoka ndipo roho ya utii inakuja kuliko kawaida. Nilitoa ushuhuda kanisani nikamwambia kuna mwanamke mmoja alisumbuka na kuteseka miaka 8 kwenye ndoa yake, hajawahi pata furaha ya ndoa. Hebu fikiria mama, hilo unalokutana nalo ni dogo sana. Na ngoja nikwambie, hakuna jambo ambalo utakutana nalo kwenye maisha ambalo hakuna mtu aliyewahi kutana nalo duniani. Yote yameshapitiwa na mtu. Hilo nalo unateseka nalo wewe, kuna mtu alishateseka naye au anaendelea kuteseka nalo. Hakuna jipya chini ya jua. Ni jambo lipi? Ndio maana mhubiri anasema hakuna jipya chini ya jua, yote ni ubatili. Sasa huyu mama miaka 8 ameteseka. Huyu baba mume wake alikuwa hajaokoka, alikuwa anakuja na hawala wake. Akija mle ndani nakwambia wanaenda kufanya mambo yao kwenye kitanda chumbani. Sasa huyu mama kwa sababu alikuwa na roho wa Mungu ndani yake, walikuwa wakija alikuwa anawahudumia, anawatengea maji ya kuoga, hawala, yani mke mwenza, ndugu, unamtengea maji ya kuoga mke mwenza na anakufyonza mwe. Anakuangalia yale macho yenu yale mnayotubinuliaga yale yale hayo. Fikiria mke mwenza, yani mke mwenza anapiga magoti, tenga chakula, wanawisha, wanakula, wanacheka na kupiga mikono, yuko hapo. Anaenda anawaambia, mnataka nini tena jamani, niwasaidie? Miaka 8 akavumilia. Ule mwaka wa 8 ndiyo kumbe Mungu amekusudia kumbadilisha huyu mume wake. Huyu mwanaume siku moja akaingiwa na roho wa Mungu akatafakari, hivi huyu ni mwanamke wa namna gani? Nimemfanyia hili bado ananitii na kunipenda. Huyu sio mwanamke wa kawaida. Kuanzia leo ninaenda kuokoka. Hebu fikiria kama huyo mwanamke angekata tamaa mwaka wa pili. Ndio maana kuna miujiza tuipati mbele kwa sababu tulichengana na kipimo cha Mungu. Ndugu zangu, hii safari ina dhiki ndani yake. Na hizi dhiki hazina lengo la kutuua au kutuangamiza. Zina lengo la kutuimarisha ili tupate thawabu na utukufu. Utasema, mtumishi Baraka unazungumza nini? Hebu soma kitabu cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 17. Warumi sura ya 8. Unajifunza mtu wa Mungu. Warumi sura ya 8 na mstari wa 17. Maandiko yanasemaje? Na kama tu watoto, basi tu warithi, warithi wa Mungu, warithio pamoja na Kristo. Naam, tukiteswa pamoja naye ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Kwa maana na yahesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Hebu nianze na mstari wa 17. Anasema, na kama tu watoto. Ni kweli. Biblia inasema katika Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana. Sisi tumempokea Kristo, tumefanyika watoto wa nani? Wa Mungu. Sasa anasema kama tu watoto, basi tu warithi wa Mungu. Oho, tu warithi wa Mungu, Warithio pamoja na Kristo. Aha, tunarithi pamoja na Kristo. Yeye Kristo aliyeshinda akaketi mkono wa Baba, akaubeba utukufu wa ajabu sana, akainuliwa juu kuliko usultani, kuliko mamlaka yote, kuliko enzi zote. Huyu Kristo, sisi watoto ambao tumemwamini yeye, tutarithi pamoja naye. Anaendelea anasema, sasa kama tunarithi pamoja naye, naam, tukiteswa pamoja naye. Oho, kumbe tunarithi yale yote ambayo Kristo aliyapitia. Yesu Kristo alipitia mateso, alipitia msalaba, alipitia dhiki. Kama tunamfuata yeye, basi hata hizi dhiki ni lazima tutazipitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa tunarithi pamoja naye. Ngoja nikwambie, kitu chochote kizuri chenye utukufu chenye thamani hakipatikani kwa urahisi. Chochote chenye thamani, kwa mfano dhahabu. Dhahabu ni ya thamani. Ndio maana huwezi ukaikuta dhahabu imeanguka chooni, au ukatembea tu shambani ukakutana dhahabu. Iko mbali sana. Kwa nini? Ni ya thamani. Yesu asifiwe. Hata moyo wako ni wa thamani. Hebu fikiria kama moyo wako ungekuwa mgongoni, maadui zako wanatembea wanauona unavyodunda ki ki, alafu wanataka ufe. Si angekuja tu akaufinya ule moyo ukafa. Ni wa thamani, ndio maana Mungu akaamua kuuficha. Ameweka ngozi, akaweka kifua, akaweka mifupa na kadhalika, ameuficha. Ni wa thamani. Ndio maana moyo ukipata shida, wewe umepata shida. Hebu fikiria mimba, mtoto. Mama angekuwa amebeba mimba, katoto kanaonekana nje. Yaani hii mimba sasa ni katoto, tunaona kanavyokuwa, masikio, macho yanakuja. Halafu kila mmoja anakuja anakashika, mtoto wako ni mzuri, anakuwa vizuri. Mtoto ni wa thamani, ndio maana amefichwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote cha thamani kimefichwa. Ndio maana hata ufalme wa Mungu haupatikani kirahisi, kwa sababu ni wa thamani. Anasema tangu Yohana hata sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenyewe. Ina maana ni wa thamani, inahitaji mithuri ya kiroho, inahitaji nguvu, sio kuchukia chukia, kununa nuna tu na vutavuta midomo kwenye ndoa. Inahitaji, ni thamani, kujikana. Mtumishi Baraka, unahubiri vitu gani? Ninakufundisha vitu vya thamani sana, mtu wa Bwana. Amen. Anasema sisi tu warithi pamoja na Kristo, tukiteswa pamoja naye, aliteseka Bwana wetu, ili tupate na kutukuzwa pamoja naye. Oh my God. Kumbe tukisha kuteswa, kinachofuata ni utukufu, ni kutukuzwa. Tutavikwa taji la malipo. Ngoja nikwambie, hauwezi ukafutwa machozi kama haulii. Yeyote atakayefutwa machozi siku ya mwisho ni aliyelia. Wewe unalia na nini? Unalia na nini? Kwa sababu si watu tunaimba siku hiyo tukimaliza kazi tutavalishwa taji, si ndio? Hayo utavalishwa taji kwa kazi gani ambayo umefanya? Utasema mtumishi, si unajua kulikuwa na mwizi msalabani, yule mwizi alisema Bwana unikumbuke katika ufalme wako, halafu akapata neema. Kwa hiyo unaona unataka kuwa mwizi ili ufe? Tunaenda kwa neema, ni kweli. Wokovu tumepata kwa neema na mbinguni tunaingia kwa neema, lakini hii neema ina kanuni zake. Yesu asifiwe. Anasema tukiteswa pamoja naye ili tupate kutukuzwa pamoja naye. Baada ya Yesu kuteseka na kudharauliwa na kutemewa mate na kudhihakiwa, aliketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Aliubeba utukufu wa ajabu. Anasema ameinuliwa kuliko vitu vyote. Yeye Bwana ameubeba utukufu wa ajabu. Sasa utukufu huu haupatikani kirahisi. Kuna mateso hapa katikati. Kwa hiyo kumbe mateso haya yanaleta utukufu. Hayana nia ya kutuangamiza, bali yana nia ya kuleta utukufu katikati ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 18, kwa maana nayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa. Kumbe hata Paulo naye alikuwa anapitia mateso. Anasema anayahesabu mateso ya wakati huu wa sasa, kuwa si kitu kama utukufu ule utakaofunuliwa kwetu. Yaani ilifikia hatua Paulo anafumba macho anasema liwalo na liwe. Ngoja nikusaidie mstari wa 19. Kwa maana viumbe vyote pia, ngoja nikwambie, viumbe vyote, minyoo, Sisimizi, mende, viumbe vyote, hata simba porini, twiga, vinasubiri, yani vinasubiri kwa hamu siku ambayo tutabadilishwa na kubeba utukufu wa Mungu itakavyokuwa. Ndio mstari wa 19 unazungumza, kwa maana viumbe vyote pia vinatazamia kwa shauku nyingi kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Yaani viumbe vyote vinasubiri vione mtumishi Danieli ule utukufu atakaobeba, mtumishi Baraka, na wewe hapo siku hiyo utakaposhinda. Maandiko yanasema tutabadilishwa, tutafanana naye yeye Kristo, ule utukufu, ule mng'ao wa ajabu alio nao. Yesu asifiwe sana. Kwa maana viumbe vyote pia vilitiishwa chini ya ubatili, si kwa hiari yake, ila kwa sababu yake yeye aliyevitiisha katika tumaini. Kwa kuwa viumbe vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu. Oh, kumbe ile saa sisi tutakapobadilishwa na kufanana naye na kubeba utukufu, hata viumbe vingine vyote vitapumua. Ukisoma maandiko vizuri katika vitabu vya manabii utagundua ya kwamba tutakuwa na uwezo wa kuishi na simba. Yaani simba atakuwa rafiki, nyoka atakuwa rafiki, wale wanyama wote hatari. Kwa nini? Na vyenyewe navyo vitawekwa huru na kutolewa katika utumwa wa uharibifu, hata viingie katika uhuru wa utukufu wa watoto wa Mungu, na vyenyewe vitafurahi pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasemaje? Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu. Kumbe hizi shida tulizo nazo, huku kulala njaa, dhiki, taabu, magonjwa ya hapa na pale, maumivu ya hapa na pale, hizi ni za muda mchache, ni za wakati mchache, yatufanyie utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Hizi ziki nyepesi tunazozipitia, mtumishi wa Bwana, zina lengo la kutufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Halafu 18 anasema tusiviangalie vinavyoonekana, hizo shida zinazoonekana, hizo tabu zinazoonekana, hayo maumivu yanayoonekana, anasema bali visivyoonekana. Kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, bali visivyoonekana, vile ambavyo tumeandaliwa, ule utukufu wa Mungu aliye hai, vinadumu milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Maandiko yanasemaje? Yanasema heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Ana heri anayestahimili majaribu, anayestahimili dhiki anazozipitia, ana heri, kwa sababu akiisha kukubaliwa, siku hiyo utakapofanikiwa kulipenya lile lango, utaipokea taji ya uzima wa milele Bwana aliyowaahidia wampendao. Kwa kuwa wewe unampenda Kristo, ndio maana unavumilia dhiki, tabu unazozipitia. Maandiko yanasema siku hiyo utapokea taji. Wangapi wanataka kupokea ile taji? Bwana Yesu asifiwe sana. Una heri wewe unayestahimili majaribu. Yesu asifiwe. Sasa ngoja nikupe sababu chache kwa nini Mungu anaruhusu dhiki juu ya maisha yetu. Kwa nini tunapitia jangwa? Kwa nini? Hizo dhiki zina lengo gani? Zinataka nini katika maisha yetu? Jambo la kwanza, Mungu anaruhusu dhiki ili imani zetu zipimwe. Kupima imani yako. Je, kweli umemwamini Kristo? Ndio maana kuna watu wengine walimkana Kristo walipopitia majaribu mbalimbali, wakasema ala, kumbe wokovu ni hivi, akaamua kurudi nyuma. Ina maana imani yake ilikuwa dhaifu mbele za Bwana. Kwa hiyo dhiki zipo ili kupima imani zetu. Je, tunamwamini Kristo? Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 7. Petro wa kwanza ile sura ya kwanza na mstari wa 7, maandiko yanasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu. Aha, kumbe tunapitia dhiki kwa sababu imani zetu zinajaribiwa. Yale yote yanayotupata hayana nia mbaya, yana lengo la kutujaribu imani. Maana Mungu pia aliwajaribu wana wa Israeli jangwani, akaona ya kwamba hawamwamini. Ndio maana wengi wao waliangamizwa jangwani. Kwa hiyo kumbe tunapitia dhiki kama kujaribiwa kwa imani.
Ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Kumbe imani yetu lazima ijaribiwe, kwa sababu dhahabu ili iitwe dhahabu lazima ipite katika moto. Kwa hiyo hii imani tulionayo ina thamani kuliko hii dhahabu ipoteayo. Ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo tunapopitia dhiki, dhiki hizi zina lengo la kutujaribu imani zetu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unaweza ukaunganisha hii na kitendo kilichotokea kwa wana wa Israeli. Katika Waebrania sura ya 3 mstari wa 19 anasemaje? Kwa sababu Mungu aliwajaribu, lakini mwisho wa siku akagundua hawamwamini. Waebrania 3:19 anasemaje? Basi twaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Hawakuweza kuingia Kanaani kwa sababu ya kutokuamini kwao. Mungu alijuaje hawamwamini? Aliwajaribu. Alijaribu imani zao, akakuta imani zao hazijajengwa katika yeye. Ndio maana maandiko yanasema katika Waebrania 10:38, mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Kwa nini Mungu anaruhusu dhiki? Sababu ya pili, kuleta uvumilivu ndani yetu, kuleta saburi ndani yetu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 3. Ninaenda haraka haraka kwa sababu kuna kipengele kimoja ninataka tukiangalie angalau hata kwa muda mchache, alafu tutamshukuru Mungu tuendelee na mambo mengine. Yakobo sura ya 1 mstari wa 3. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi, huleta uvumilivu. Kwa hiyo kumbe tunapitia dhiki ili kuleta uvumilivu, maana Mungu wetu naye anatuvumilia, ni mvumilivu. Hata Bwana wetu Yesu alivumilia. Na kumbuka, uvumilivu ni tunda la Roho. Ina maana lisipokuwepo ndani yetu sisi hatustahili kupata uzima wa milele. Kwa hiyo tunapopitia dhiki hizi, dhiki zina lengo la kutufundisha kuvumilia. Kwa sababu Bwana Yesu mwenyewe alipitia dhiki akavumilia. Hivyo na sisi tunapopitia dhiki hizi, kitu ambacho Mungu anakilenga ndani yetu ni kujenga uvumilivu. Warumi sura ya 5 na mstari wa 3 hadi wa 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 3 hadi wa 5. Biblia inasemaje? Wala si hivyo tu, ila namfurahi katika dhiki pia. Oho, kumbe tunatakiwa tufurahi hata tunapopitia dhiki, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Aha, kumbe dhiki, mateso, taabu ina kazi ya kuleta saburi, uvumilivu. Na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo. Aha, unaimarisha moyo. Na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Moyo unapoimarika unapata tumaini. Na tumaini halitahayalishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Roho Mtakatifu aliyekaa ndani yetu amekwisha tuimarisha katika yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaruhusu dhiki ili kuleta uvumilivu ndani yetu. Sababu ya tatu, Mungu anaruhusu dhiki ili kuumba tabia ya Yesu Kristo ndani yetu. Tabia ya Yesu Kristo iumbike ndani yetu. Yesu asifiwe. Wafilipi sura ya pili, Wafilipi sura ya pili na mstari wa 5 hadi 11. Biblia inasema, Wafilipi sura ya pili mstari wa 5 hadi 11. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo. Hii nia haiwezi kuja hivi hivi. Hii nia ambayo Kristo alikuwa nayo, anasema na sisi tuwe nayo. Sasa itakujaje? Ni lazima ipitie dhiki pia. Mungu atumie dhiki pia ili kuumba hii nia. Maana hata Kristo alipitia dhiki, ile nia ya Baba yake ikajengeka ndani yake. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yu namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu. Oh, akajifanya hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii Hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukilia kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Kitu cha muhimu hapa ni kwamba dhiki ina lengo la kuleta nia ya Kristo, ile nia ambayo Yesu Kristo mwenye utukufu alijifanya kama hana utukufu, halafu baadaye akatukuzwa. Unyenyekevu wa Kristo uumbike ndani yetu. Sema amen. Sababu ya mwisho kwa nini Mungu anaruhusu dhiki, ili tumtegemee Mungu peke yake, ili tumtegemee Mungu peke yake. Shetani pia yupo ili kutusogeza karibu na Mungu. Wachawi wapo ili watusogeze karibu na Mungu. Maadui tunaowaita maadui wapo ili watusogeze karibu na Mungu. Pasipo maadui hauwezi ukamkaribia Bwana. Pasipo shetani hauwezi ukamkaribia Bwana. Kuna mambo huwezi ukayavuka peke yako, unamhitaji shetani akusaidie kuvuka, maana shetani ni mtumishi wa Mungu. Utasema, mtumishi Baraka unazungumza nini? Twende kwa wana wa Israeli walipofika bahari ya Shamu. Angalia, huku milima, huku mlima, hapa bahari, wavukeje? Halafu nyuma anakuja Farao, tunavukaje? Farao huyu, kumbuka Farao alikuwa ni shetani, tunaweza tukamuita shetani. Nakwambia bahari imepasuka, mtumishi Danieli, hata ungekuwa wewe baba usingeweza kuvuka. Yaani wewe fikiria tu, ghafla fimbo inanyooshwa pa, halafu maji yanasimama huku, mengine yanasimama huku. Kwanza tutaanza kusukumana, tangulia mchungaji, tangulia tangulia wewe, kwa sababu mtu mwingine ana hofu, akianza kutembea, je, maji akija akanisukumiza tena nikaanguka. Hebu Musa, labda walianza kusema, Musa, hebu tangulia wewe tuone. Wewe si ndio tumesema Mungu alikuita, anzaga wewe. Mimi sisi hapana. Nani atangulie? Mtumishi wa Bwana, nani atangulie? Ilimhitaji Farao nyuma ili awasukume waende, maana walifikiria yaani tusipovuka tuchukua tena, bora twende. Kwa hiyo wakaamua kwenda liwalo na liwe, hata kama maji yakitusukumiza. Kwa hiyo Mungu alimleta Farao kama kisukumizi cha kuwavusha bahari ya Shamu, maana kwa akili zao wasingeweza kuvuka wenyewe. Kwa hiyo kumbe shetani yupo pia kutusaidia, kutusogeza karibu na Bwana, kutusaidia tuvuke. Sasa wewe unasema mchawi afe afe, utaombaje sasa kama asipokuja kukuroga? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaruhusu dhiki ili zitufanye tumtegemee nani? Mungu peke yake. Kuna maisha tunapitia yanatufanya tumkumbuke Bwana. Mwanadamu ni msaurifu. Yaani mwanadamu akishapata raha, mwanadamu amepata vipesa 1 2 3 kadhalika 4 ngapi, amenunua kapikipiki kanini, mwanadamu anamsahau. Ndio maana kuna watu hapa Mungu anataka kutupa magari lakini hatupi. Kwa nini? Anaona lile gari litatufanya tukose na ibada. Yaani mtu ataendesha tu, ataenda Kejongo bila hana kazi. Anaenda tu kasema ngoja nikatembee. Siku ya ibada mtumishi, Bwana we acha tu. Unajua mtumishi, mambo yamezidi kuwa mengi. Mungu akishakupa kazi tu, sababu zinakuwa, unajua mchungaji, yani ukishaajiriwa mchungaji, wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe unajua, unaanza kupiga propaganda kwa Mungu. Ndio maana kuna vitu hatujavipata hata sasa, kwa kuwa ni huruma za Mungu. Akitupa tunamwacha kabisa. Tunaacha ibada. Tunamwachia mchungaji maombi, hatuombi. Mimi namwambia Mungu akaze nati hapo hapo, atunyimege hayo ili tumkaribie, maana ndo upendo wake tu. Sasa tutafanyaje? Mungu kaza hapo hapo, usilegeze. Wewe huyu, wewe huyu, wewe akupe duka, wewe na sura yako hiyo, wewe mwenyewe unajijua, moyo wako unaujua wewe. Nampenda sana Yesu, anatujua hata akituangamie kesho yetu. Kuna mambo nadhani Mungu anakuonea, kumbe ni haki yako. Mimi nakwambia ukweli. Wewe hata unidharau sasa, mtumishi Baraka, naona umekuja kutukatisha tamaa, hutaki tufanikiwe. Mimi nimekuja kukufunulia ile dhiki unayopitia ni mpango wa Mungu, kwa sababu anakujua moyo wako. Ungekuwa hata sasa umeshaacha imani, watafute matajiri na wenye fedha, hawana shida na Mungu, hawamhitaji Mungu. Nenda kwa wazungu kule, wanasema wao Mungu wao ni fedha, Hawahitaji tena Mungu mwingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anaruhusu dhiki ili tumtegemee Mungu peke yake. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Acha tusome hapo. Wakorintho wa pili sura ya kwanza mstari wa 8 hadi wa 10. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia. Paulo anaeleza ile dhiki iliyowapata Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu. Anasema ile dhiki ilikuwa na nguvu kiasi kwamba kibinadamu kwa kweli tulikuwa tumeshazidiwa. Maana ndugu, hatupendi msijue habari ya dhiki ile iliyotupata katika Asia, ya kwamba tulilemewa mno kuliko nguvu zetu, hata tukakata tamaa ya kuishi. Paulo bwana, huyu mtu mwenye misuli ya imani, huyu bwana aliyefanya mambo mengi, ilifikia hatua amekutana na dhiki mpaka akakata tamaa ya kuishi. Mstari unaofuata, naam, sisi wenyewe tulikuwa na hukumu ya mauti katika nafsi zetu, ili tusijitumainie nafsi zetu, bali tumtumaini Mungu awafufuae wafu. Unaona, bali tumtumaini Mungu. Ina maana dhiki ile ilikuja mpaka ikataka kuwazidi uwezo kina Paulo, ili wamtumaini Mungu peke yake. Maana ilifikia hatua wamekata tamaa mpaka wanaona kufa. Lengo ni nini? Ili wamtumaini nani? Mstari wa 10, aliyetuokoa sisi katika mauti kuu namna ile, tena atatuokoa, ambaye tumemtumaini kwamba atazidi kutuokoa. Sema amina kwa jina la Yesu. Maana kuna mambo yanakuja mpaka yanatulemea kiasi cha kutaka kufa na kukata tamaa. Lengo yatusogeze kwa nani? Yatufanye sisi tumtegemee nani? Anasema amelaaniwa amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha nani? Bwana Yesu asifiwe.